KINYONGE AHMED ALLY, msemaji wa Simba, amekubali na amezungumza mara baada ya timu yake ya Simba kufungwa magoli 5 na klabu ya Yanga hii leo. Wao walikuwa wanasema kwamba wale kina KMC wakifungwa magoli 5 ile timu ni dhaifu kwa sababu inafungwa magoli 5, na leo hii Yanga wamethibitisha kwamba wao ni bora na wameifunga klabu kubwa ya Simba magoli 5. Na AHMED ALLY, msemaji wa Simba KINYONGE, mara baada ya mchezo amekubali Yanga na ameweza kuandika hivi: leo tumezidiwa na mpinzani wetu na hatimaye tumeadhibiwa. Hakuna unachoweza kusema zaidi ya kukiri udhaifu kwa upande wetu. Hili limepita, jambo linaumiza na haliwezi kufutika katika mioyo yetu, lakini muhimu ni kuganga yajao. Tusipoteze fokasi. Mbele yetu tuna mechi nyingi za kupigana malengo yetu. Tumepoteza mechi moja, bado tuna mechi nyingine mbele za kupigania malengo yetu. Hii ni nukuu ya AHMED ALLY, msemaji wa Simba, mara baada ya klabu yake kufungwa magoli 5-1 na klabu ya Yanga. AHMED ALLY, msemaji wa Simba, alikuwa anatamba wiki nzima hii leo, alikuwa anatamba kwamba timu yake ya Simba watafunga, na akamteua Kibu Denis mkandaji kuwa mgeni rasmi wa mechi hiyo, ambaye Kibu Denis katika dabi ya Kariakoo, mechi ya ligi kuu ya NBC msimu uliomalizika, aliwafunga Yanga katika ushindi wa magoli 2-0 wa Simba aliyoupata. Na leo hii Kibu Denis amefunga goli moja, lakini Yanga wamewafunga Simba magoli 5-1. Na leo hii AHMED ALLY, msemaji wa Simba, amekiri ubora wa Simba na amenyosha mkono juu.